Kesho na Jumapili kumuomba Mungu ili ugonjwa wa korona uondoke Kenya. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania tushirikiane katika maombi haya na wenzetu wa Kenya ili ugonjwa wa korona pia Kenya uondoke kama alivyouondoa Mungu hapa Tanzania.
Asante sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mteule John Pombe Magufuli akitoa kauli kwamba wanaombea taifa la Kenya tukiwa jirani zao. Hapa nina jumbe nyingi ambazo zinaingia hapa. Andy ya Kenyani akiwa kule Vihiga anasema kwamba shule zifunguliwe, usafi uzingatiwe na serikali ipeane barakoa na wasipime, kupima kutaleta hofu. Andy ya Kenyani akiwa kule Vihiga. Aha. Vile vile tuko naye hapa katika njia ya SMS, anaitwa hajataja jina, anasema kwamba hata hivyo serikali ilisema ilijiandaa kupambana na janga hili. Je, kuweka vitanda hospitalini ni kutibu ama kuzuia ugonjwa huu kuenea? Shule ziendelee, mtoto asome kaunti yake, aache kwenda kaunti nyingine tofauti. Joan kutoka Voi. Aha, Waziri Magoha yeye hana mtoto shuleni ndiyo maana. Aha, wewe acha bwana, acha chuki wewe, hiyo mambo yako acha kabisa. Ni Zablon kutoka Kajiado, shule zifungwe kwa sababu ni heri maisha ya mwanadamu kuliko masomo. Alafu Muchoki akiwa kule maili 7 anasema wanafunzi walindwe sawa sawa. I'm Nelson from Meru, watoto wasome, hiyo mikutano wanafanya hapa na pale haionekani. Let children go on with their masomo. Aha, kwa hivyo anasema kwamba mikutano ya BBI na kadhalika iko hapa na pale. Anaitwa George Niinge. Ningependa shule zifungwe kwani uhai ni muhimu kushinda masomo yote. Shule zifunguliwe, watoto wanatoka shuleni na kujumuika na wengine jijini, basi tunazuia nini? Onyango kutoka Homa Bay. Aha, ujambo Mwalimu Otieno, kama corona iko next year ndiyo mtaendelea kufungua au kufunga? Shule zifunguliwe tu, watoto wataoza kabisa kielimu jamani. Zisipofunguliwa corona dawa yake ni maombi. Atuombe tu jamani. Asante sana. Wesley Sirigwa kutoka Soy anasema shule zifungwe. Francis Maingi kutoka Voi anasema madarasa yaliyosalia yafunguliwe kwa sababu corona haiendi popote kama vile HIV AIDS. Cha msingi tuwe na tahadhari. Ni kauli nyingi sana. Ningependa basi kuchukua fursa hii kuwapa vile vile wananchi kule nje watupe fursa kauli zao jinsi ambavyo walivyozungumza na KTN News katika mdahalo huu.
Kuhusu maneno ya shule ile walifungua, kwa maoni yangu naona korona imeendelea kupanda zaidi. Naona hata madaktari hata walimu wanakuwa affected na watoto pia. Sasa tutawazuia na nini ndio wasishikwe na hiyo korona? Maoni yangu ni ya kwamba watoto wasiende shule, afadhali wakae. Nikikumbuka hata sisi tulikuwa nasoma, mi kama mimi niingia kwa shule class 1 kama iko na miaka 10, watoto wanaweza kugojea.
Afadhali shule zifungwe, sababu huwezi linganisha uhai wa wanafunzi na kijikaratasi ambacho wanasema certificate. Certificate inaweza ngoja, heri hali serikali iwe na uwezo kudhibiti hali kwanza, ndipo watoto warudi shule. Tunaweza peleka watoto huko apate certificate bila nini kweli? Akiwa mgonjwa hawezi pata certificate. Kwa hivyo afya ya wanafunzi ni muhimu kuliko certificate.
Upande wa shule, mi naunga mkono vile serikali inasema shule ziendelee. Bora serikali iweke mpango ya kuzuia korona, watoto wasome ili watoto wetu wasiumie. Lakini mimi naunga mkono.
Corona tunapambana nayo na dunia mzima inapambana nayo. Hatuwezi sema watoto warudi nyumbani, watoto wazidi kukaa kwa shule na wapate masomo, kwa sababu tukisema watoto warudi wote nyumbani itamaanisha kuwa tena itafika next year tena tuseme warudi. So watoto wa kwetu kwa shule, zile zinakuwa affected ndo wajaribu kumanage, lakini zile zenye zijakuwa affected ziendelee kusoma.
Ni vizuri hao watoto wa form 4 class 8 watoto wakae shuleni, lakini sasa serikali na Wizara ya Afya itusaidie kwa kujilinda au kuwalinda hao watoto pamoja na walimu kwa huu ugonjwa wa korona. Si vizuri watoto kukaa nyumbani.
Naam, shukran sana ndugu Charles Wekesa, mpiga picha wetu akiwa kule Kakamega, ambaye aliwahoji hao wakazi wa mji wa Kakamega. Nikirudi hapa, Ann Nguniko anasema kwamba shule zifunguliwe tu. Kwa hivyo ni kauli ambazo zinaendelea kumiminika hapa katika mtandao wetu. Ningependa basi nirudi kwako dada Lois, pole sana ulikuwa na hitilafu kidogo, lakini naona sasa usharudi. Wewe kwa upande wako, tufungue shule ama tusifungue? Tuanzie hapo.
Asante sana Bwana Frank. Kwa upande wangu, kulingana na vile tunavyoona sisi wenye tuko shule, tuna hao watoto shule, tumekuwa nao wiki wamekuwa na bado tumekuwa tukiwaona huko nyumbani. Kwanza, bila kusema warudi au wasirudi, ningetaka tu kuomba jambo ya kwamba Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya washikanie vizuri, wakuwe na mikakati ya kuelimisha. Na ukisikia hayo yote, unasikia watu hawajaelewa ugonjwa huu, hatujaelewa kabisa tunafaa kufanya nini. Hata hao walimu tuliopo pale shule, wale wazazi kabisa, mwenye kuchukua hiyo na kuchukua joto afanye nini, hajaelimishwa vizuri, omba tu warudi, kwa sababu warudi.
Sauti yako bado inaganda kidogo, acha niruke kwake ndugu Paul Kariuki. Paul Kariuki, tumeshuhudia katika vyombo vya habari vya kimataifa tukiambiwa kwamba zipo nchi ambazo zimefunga katika ile tunaita lockdown, lakini shule hazijafungwa. Kwa hivyo unaonaje, kuna hekima gani hapo katika ule uamuzi ambao ulifanywa na zile nchi?
Asante sana kaka Frank kwa yote ambayo yanaendelea siku ya leo. Ningesema ya kwamba kila nchi iko na mikakati yake, na nchi yetu tuseme kama vile waziri wa elimu alisema ati shule hazitafungwa na shule na darasa zingine zitarudi. Hii ndio ile mpangilio mzuri katika nchi yetu, na tuseme hivi, katika mashule kuna ile mikakati tungeomba ifanyike ili watoto na walimu wawe katika usalama wao. Jambo la kwanza ni kama vile mwenzetu Lois ametaja kidogo hapo awali, akasema ya kwamba kuwe na mikakati ya kuwafunza walimu kwanza wenye mashule au maheditisha wa shule zote wafunzwe jinsi ya kuzingatia usalama wa shule, mambo yote ambayo yanahitajika. Namba 2, walimu pia wote waweze kupewa mafunzo kamili ili wanaporudi katika hiki tunaita new normal wajue jinsi ya kuangalia watoto shuleni. Nambari ya tatu ni wale walimu au katika ile hali ya community, wazazi au ile community iweze kufunzwa jinsi ya kuangalia watoto wakiwa nyumbani, wanapotoka nyumbani kuja shuleni, kwa sababu hata tukisema hao watoto wabaki nyumbani ati wasije shuleni, hapo awali mtazamaji wetu tulisema ya kwamba mtoto akiwa nyumbani ako katika hali ya hatari zaidi. Na huyu mtoto tukisema kama vile ndugu yetu Otoa Sifuna amesema ni mwalimu ambaye ako na mawazo mazito na mazuri sana, lakini hapa siku ya leo ninahitilafiana naye kidogo tu kakangu, ya kwamba watoto wasikae, nasema wasikae nyumbani, warudi wote shuleni. Na walimu wetu ninajua kwamba wakishapata yale mafunzo ambayo kwa mfano sasa mafunzo yameandaliwa, walimu watakuwa salama kabisa. Na tena tujue COVID haiendi, COVID itakaa, na ikikaa hapa ni lazima tujue jinsi ya kuweza kuidhibiti. Ikizidi kuwa hapa miaka 5 ijayo, je, watoto wetu watakaa kule nje miaka 5? Kwa hivyo ni lazima tuanze mapema kama sasa, na ni vema vile serikali ilianza na madarasa mawili au matatu ili shule zote ziweze kuzoea jinsi ya kuangalia watoto, ili hao wengine wakija wawe tayari wameelewa. Na tuangalie hii mikakati ambayo imewekwa ni gani. Kwanza, watoto wanapoingia kwa shule wanaangaliwa hali yao ya joto. Hiyo ni muhimu, ingawa tulisema haina maana sana, tunaweza tukaelezea. Namba ya pili, mtoto akiwa shule au watoto wakiwa shule, kuna room au chumba spesheli ambacho kimetengwa. Mtoto yeyote akipatikana ya kwamba ako na Shida yoyote, pengine ameanza kutapika au ameleta dalili yoyote ya COVID, anawekwa pale na kuna namba ya kumuitia, kuita daktari aliye karibu ili huyo mtoto asaidike haraka. Tusiwe tukiona watoto au mtu yoyote ambaye pengine ako na dalili tunamuogopa. Hapana, kwa sababu hata sisi wenyewe watu wote ambao wako na afya pengine tulipata hii homa na tukapona na tunaendelea na maisha. Nambari ya tatu ambayo ningesema, watu wasiangalie sana mambo ya sanitizer, tuangalie maji na sabuni. Na tunaposema ya kwamba hakuna maji au hakuna sabuni, basi inamaanisha ya kwamba tuko nyuma sana, ni kama college. Hata kama shule iko kule mashinani, tulikuwa tukibeba maji na
Basi shikilia hapo ndugu. Shikilia hapo ndugu Paul Kariuki, nina simu kutoka kwa ndugu Mila akiwa Kasarani. Ndugu Mila, hujambo?
Si jambo mwenzangu.
Endelea, una hoja gani kuhusiana na mdahalo wa leo ndugu yangu?
Mdahalo wa leo mimi ningependa kusema hivi. Kwanza kabisa sioni haja ya shule wanafunzi kufungua shule wakati huu ambapo serikali bado haijakuwa tayari shule zifunguliwe. Unaona vile maambukizi bado yanaendelea kuongezeka kila wakati, na sioni haja ya wanafunzi kufungua shule hasa wakati huu ambapo kuna visa vingi vya corona vinaongezeka.
Aha.
Naam.
Na je, kwa upande wako, kwa mtazamo wako ndugu Mila, huenda ikawa ni hivi vipimo vinavyochukuliwa katika shule zetu ndivyo vinasababisha hofu hapa na pale?
Shuleni bado hizo vipimo zenye zimechukuliwa kulingana.
Hiyo simu imekatika. Napata James. James akiwa maeneo gani? James, kwa ufupi tu, James hujambo? James, kwa njia ya simu James unaipata? James ametoweka kidogo. Kwa njia ya Twitter hapa naona kuna John Mutai anasema kwamba in case of any eventuality, Association should carry the cross for supporting the government blindly opening the schools. Cindy anasema kwamba closing of schools will not stop spreading of the virus. Wearing of masks properly and taking proper precaution is the way to go. Huyo Cindy, asante sana. Hao ni baadhi ya Wakenya ambao wanaongea nasi kupitia kwa njia ya muda umetupa kisogo. Kuna jumbe zimemiminika kweli na ningependa sana nizisome zote lakini sina muda sasa. Kwa hivyo ningependa sasa kuwapa sekunde 50 kila mmoja. Otoa, naomba tafadhali usiongee mengi. Sekunde 50 utoe kauli yako ya mwisho kwamba je, tufunge ama tusifunge?
Wanipa caveat, inaitwa kwa kimombo caveat. Nitaka kusema kwamba bado natofautiana na ndugu yangu Paul kusema kwamba shule, the rest of the school ije pia tuwe na 100% opening. Hiyo itakuwa ni shida sana kwa sababu wanafunzi waliopo sasa hivi wame occupy over 60% ya infrastructure ya shule. Kwa hivyo serikali ina jukumu kubwa kwamba ikuwe kwamba imesoma somo kubwa kutoka kwa corona, ijenge miundo misingi ya shule, iandike walimu wa kutosha. Walimu wengi kaka Frank karibu wanatimia muda wa kustaafu, ili hali serikali yetu haijachukua mikakati kabisa
Sekunde 50 zimeisha Otoa. Sekunde 50 zimeisha.
kuhakikisha kwamba walimu, the gap of 100,000 teachers yenye hatuko nao wameandikwa.
Sekunde 50 zimeisha Otoa.
Naam, asante sana kaka Frank.
Thank you very much. Have a good day. Have a good evening.
Naam.
Dada, toa kauli yako ya mwisho. Tunafunga kipindi tafadhali. Dada Lois.
Okay, asante sana. Ninasema niko nasema ni kwamba vile ninasisitiza ya kwamba kuelimisha watu kuhusu ugonjwa. Nambari ya pili ni kwamba serikali kama tungeweza kutumia vifaa tunavyo pale. Unakumbuka kwa mashule, kila shule ya serikali iko na vifaa vile viliitwa tablets, vikatumika, ndipo wale watoto watakuwa nyumbani. Hata kama tunafungua shule kwa awamu, watoto wale wako nyumbani wakapata vifaa vile, ndipo waendelee kusoma. Usiwe kuna mtoto ako pale nyumbani hajawahi soma, wamesahau. Ndiposa ningeomba tu lakini tusingatie.
Asante, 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 asante Lois, asante.
Kauli ya mwisho Kariuki.
Asante sana kaka wetu Frank. Ningetaka kuongeza tu kitu kidogo, niseme ya kwamba mambo ambayo tumesema ati tuongeze dawati na kadhalika ili kuwe na social distancing haitawezekana hata kidogo katika shule zetu. Kwa hivyo ni vema tuzingatie yale mambo tumesema ya usafi wa mikono, mambo ya barakoa. Hata kama vile kaka yetu Otoa amenena, hata watoto wote wakirudi, hata kama watarudi next year, hatutakuwa tumetengeneza social distancing kwa sababu haitawezekana. La mwisho, ningelitaka kila mmoja wetu aweze kuzingatia usafi. Ni mambo machache na mambo ambayo hayana gharama: kunawa mikono vizuri, kuvaa barakoa na tena kukosa kushikana mikono sana. Tukifanya yale, watoto najua ya kwamba hata mkiwa shuleni tutashinda. Na ujumbe wangu kwa watoto wote ambao wako katika shule za upili, tumepata taarifa nyingi ya kwamba mnapofika kule mnaona kama barakoa ni mzigo. Tuseme kama ni kitu cha kutukinga siku ya leo, na tuweze kutii. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Asante sana kaka Frank na watazamaji wetu wote.
Asante sana. Asante sana mtazamaji Benitez Osukuku ukiwa kule Busia, asante kwa ujumbe wako. Muda umenipa kisogo, siwezi nikausoma, lakini nashukuru sana kwamba ulikuwa unafuatilia kipindi ukiwa Busia. Nani hapa tena? Wapo watu ni wengi kweli, lakini muda sina. Aha, producer wetu hii leo amekuwa ni Ringos Beril wa Bulwenyi. Mwelekezi wangu amekuwa ni Joan Chirchir. Maandishi ya graphics amekuwepo Eric Kimathi na Mick Jagero. Sauti amekuwepo Jamal Ng'ang'a. Usanifu wa picha Anthony Minoti. Kamera amekuwepo Dan Mwagiru na Edgar Mburu. Mhariri wa picha amekuwepo Mwasi Mwanisa. Mtambo wa AutoQ Skefa Bosiri, nashukuru sana. Matangazo yamekufikia mbashara chini ya Silvanus Amalanda, Collins Kiplimo upande wa transmission, na wahariri wa zamu hii leo meza ya Kiswahili wamekuwa ni Hamis Ali Manzu, meza ya Kiingereza Daniel Korir, mkuu wa kitengo ni Paul Nabiswa, meneja mhariri wa KTN News ni Ellen Wanjiru, mhariri mkuu Standard Group si mwingine bali ni Ochieng Rapuro. Nimekuwa na hodha wako Mwalimu Frank Otieno, hadi juma lijalo, kwaheri.